Wako Mheshimiwa Waziri. Karibu sana. Tuendelee uende umenyesha taifa.
Shibalele suka buyenze,
Kuna vitabu vyote amesaini.
Shibalele suka buyenze, mtemi wane. Shibalele suka buyenze, mtemi wane. Shibalele suka buyenze, mtemi wane. Kibabalume, kibaleke mikangala ya shingo. Kibabalume, kibaleke mikangala ya shingo. Shibalele suka buyenze.
Tunaelekea sasa toa yale utangulizi ule.
Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu katika kituo chetu cha makumbusho ya Wasukuma Bujora. Kituo hiki kwa ufupi sana kinaleta utamaduni ulio mzuri ndani ya kanisa ili ya kuwainjilisha wote ambao hawajaweza kufikiwa na neno la Mungu na kuwaingiza ndani ya kanisa Katoliki. Lakini katika kufanya hivyo, kumbe kulikuwa na haja kubwa ya kuweza kutunza tamaduni za hao Wasukuma ili ziweze kuigwa zilizo njema, lakini kuachwa zilizo mbovu. Lakini vile vile inakuwa ni kama sehemu ya kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla. Na kwa namna hiyo, kumbe inaweza kuleta mahusiano hata nje ya taifa letu kwa ustawi na maendeleo ya Watanzania wote. Karibu sana Mheshimiwa. Katika makumbusho hii kuna sehemu tano, lakini kwa sababu ya muda sio rafiki sana na kazi nyingi ambazo unakuwa nazo, basi utaona kwa uchache sehemu mbili. Tutaenda kuona eneo linaloonyesha uanzilishi wa kituo hiki ambao unajumuisha sasa utamadunisho, lakini sehemu ya pili tutaenda kuona kazi ya viwanda vidogo vidogo vya zamani kabla hatujakuwa na teknolojia na sayansi iliyopo sasa hivi. Na mwisho kabisa tutaenda kuona na utaweza kupigiwa ngoma za kichifu kwa sababu uko na machifu wenyewe. Kwa hiyo wanakupa heshima hiyo ya kwamba uweze kusikiliza hizo ngoma ambazo wao kwao zinaonyesha utawala na mamlaka katika himaya zao mbalimbali. Karibu sana.
Haya, mwongozo.
Nembo hiyo inaonyesha ngoma kama kifaa cha utoaji wa habari na pembe za wanyama. Lakini mbele yetu hapa mchakato mzima wa kutengeneza vifaa kama vile majembe, mishale, mashoka. Upande wetu wa kulia ni kupumzika hao wataalamu wa ufumaji wa vyuma. Lakini kwa nyuma hapa tunapoelekea ni ramani inayoonyesha la tawala za Wasukuma ajikita zaidi kuonyesha kwamba Wasukuma.
Mwanzo katika temi hizi. Mgeni rasmi, basi nikuombe tuelekee kwenye eneo ambapo utaenda ukakae, na hapo tutaweza kuona namna ambarini na wakati mtemi anapokuwa amenyolewa rasmi. Mgeni rasmi, mbele yako ni baadhi ya watemi kutoka tawala mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo ni muungano wa MT. Lakini hapa waliokaa pamoja na wewe ni baadhi ya watemi moja ani. Basi baada ya kupigiwa hizo ngoma, ni waombe watemi mtangulie eneo utakapoenda kuzungumza kidogo na mgeni rasmi.
Nataka picha. Mimi hawanitambui. Kwa hiyo ngoja machifu, watemi na viongozi mbalimbali mlioko hapa, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Mheshimiwa Masanja Smart, lakini na katibu tawala wa mkoa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Tuliona bora hapa baada ya kuwa umepokelewa rasmi na kupewa heshima zote za kichifu, basi upate fursa ya kusalimiana na wachifu hawa ambao wako kutoka mikoa yote ya Tanzania. Ninamuona hata chifu wangu kutoka Butiama yuko pale, rafiki yangu sana, tulikuwa wote Musoma kule. Lakini pia nimemuona Katete kutoka Sumbawanga, tulikuwa wote, yuko pale. Kwa hiyo wamesheheni mikoa yote hapa wapo. Hata Chifu Zulu kutoka kwa mtani wangu Mngoni huyu yuko pia, nilimuona yeye yuko kule. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tamasha la mwaka huu limeandaliwa vizuri sana. Hapa kazi yetu ni moja tu, wewe kusalimiana na viongozi hawa, na ikikupendeza pia mwenyekiti wao nitampa fursa na mheshimiwa waziri mwenye dhamana nimpe fursa azungumze na machifu, na baadaye kama machifu kutakuwa na moja mbili, lakini hapa hakuna mkutano mrefu. Hapa ni mkutano wa kutambuana vizuri kwa ukaribu kabla hatujaenda kwenye shughuli kubwa ambapo wananchi wako wengi wanakusubiri kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Sasa baada ya hayo nianze kumuomba Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni atoe salamu fupi, baadaye nimkaribishe mwenyekiti wa machifu atoe salamu za machifu, baadaye nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Uzungumze na viongozi na machifu hawa, na ikikupendeza kama kutakuwa na jambo jingine basi kwa maelekezo yako utatupa mwongozo. Haya, dokta amesema angependa kumsikia mwenyekiti wa machifu wakati anajipanga. Kwa hiyo yeye anataka awe Yohana Mbatizaji kutengeneza njia na mapito kwa ajili ya ujio. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti wa machifu utoe salamu zako na baadaye waziri wetu atatoa salamu. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tumefurahi sana ndugu Biteko waziri wetu kufika mahala hapa, na waziri wetu pia Mheshimiwa Ndumbaro yuko hapa, katibu mkuu wetu. Karibu sana Mheshimiwa Msigwa, naomba mpe kiti. Kwa nini tumemsahau katibu mkuu wetu? Tafadhali karibu baba mbele hapa, naona amekusahau. Hiki kiti tunaomba kije hapa. Machifu, ugeni wetu ndio leo. Mheshimiwa waziri wetu, makamu wa rais Mheshimiwa Doto Biteko, tuko naye mahala hapa, amekuja kutusalimia na kutufungia ngoma zetu za kimila, tukiendelea na shughuli zetu za utamaduni. Leo ndio hitimisho letu la mwisho, tunafunga. Kwa hiyo amekuja hapa, naye pia ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pamoja na kwamba ni kiongozi, lakini hili linamhusu ya Mkaya. Karibu sana baba, tuko pamoja. Tunashukuru ufungaji wa ngoma leo, nafikiri utaendelea vizuri. Machifu mtawakilisha, mtaongea naye kumweleza shida zetu, kwa sababu muda hautoshi, tuna mambo mengi, changamoto zetu tutampa ujumbe, atatufikishia kunako stahili. Tuna mambo mengi sana ya kumweleza. Kama tungetumia muda, sijajua kama muda unaturuhusu, tutaona hapo mbele. Lakini hapa ni moto, machifu wako moto, wana furaha sana sana sana, na wamevuna, wamepata mazao. Sisi tunashughulika na ngoma na pia tunahimiza wananchi walime, si ndio? Tuko hapa Burago ni kwa sababu ya nguvu ya kilimo, kulima, kuvuna, kupata pesa, tunakuwa tuna maokoto. Kwa hiyo hilo tunalijua na tunalipigania, tunaliendeleza wakati wote. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji mkuu sana, na naomba nimkabidhi waziri wetu Mheshimiwa Ndumbaro ambaye ni waziri wa michezo kabisa, kaishikilia. Na mwaka huu tuko Ruvuma machifu, tunakwenda Ruvuma kitaifa. Kwa hiyo ngoma ngoma tujitahidi kucheza na sisi wenyewe tucheze, saa zingine labda tutakuwa tunapata maokoto. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Ndumbaro, Mungu akubariki sana. Hii ndio Bujora, hii ndio Usukuma, mpango mzima. Karibu baba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mlembola. Mlembola. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini Daktari Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhashamu Baba Askofu, Mwenyekiti wa machifu, lakini kwa namna kipekee natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge kutoka Mwanza, Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula na Mheshimiwa Mary Masanja, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na machifu kutoka Tanzania yote. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nichukue nafasi hii kukaribisha Bujora. Na kukaribisha kwa sababu Bujora ni kituo cha utamaduni na mimi ndio waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Lakini nakukaribisha kwa sababu hapa ni Usukumani.
Na Wasukuma ni watoto wangu, mimi ni baba yao, sio Chifu Zulu eh? Na kwa kuwa niko kwa watoto wangu, lazima niwafundishe Kiswahili. Sifa watoto wangu ni kuharibu Kiswahili. Tumefika hapa wanasema hawa ni watemi. Sisi kwa Kiswahili mtemi ni mtu mbabe mbabe na kutumia manguvu bila sababu. Lakini chief ni mtu mwenye busara, ni kiongozi mwenye kujali watu. Ndio maana sisi kinywa Kiswahili sanifu tunatumia chifu na sio mtemi. Mtemi ni Kisukuma, sio Kiswahili. Sasa nataka tuwafundishe Kiswahili watani wangu. Sisi tunasema ni chama cha machifu wa Tanzania, na tuna bahati kwamba kiko kwenye wizara yetu. Hii wizara ambayo Mheshimiwa Rais ametukabidhi inaitwa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumeanza na utamaduni, yani serikali imeanza na utamaduni. Utamaduni maana yake ni nyinyi machifu. Kwa hiyo wakati serikali na Mheshimiwa Rais anaiunda wizara hii, akuwafikiria nyinyi kwanza. Ndio maana hakuanza michezo, hakuanza sanaa, ameanza na utamaduni. Tena rais huyu ni Mheshimiwa Samia. Zamani ilianza na neno habari, yeye akasema hapana, tuanze na utamaduni, kwa sababu amekusudia kuwaheshimisha nyinyi machifu pamoja na kukuza utamaduni. Na ndio maana tuko hapa leo, wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeshiriki kikamilifu katika kufanikisha shughuli hii kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, ambao ningependa kulisema, wizara imekusudia kuliimarisha tamasha la utamaduni. Mwaka jana lilifanyika mkoani Njombe, mwaka huu litafanyika mkoani Ruvuma. Kwa hiyo chifu ambaye sisi kule hatumuiti chifu kama nyinyi mnavyoita mtemi huku, sisi kule hatumuiti chifu. Kwa Kingoni ile tunamuita inkosi, tunamuita inkosi, sisi tunaita inkosi. Ndio maana nikasema Kiswahili sanifu ni chifu, lakini hapa nitamuita Chifu Zulu, atakuwa mwenyeji wenu. Kama tarehe hazitabadilika, tarehe 20 mpaka 27 Julai. Karibuni Songea. Na kwenye hili nawakaribisha zaidi wale watemi wa Kisukuma, kwa sababu mnakuja kwa baba yenu sasa. Pigeni makofi sana. Tutawakaribisha na tunafanya mpango wale watemi hasa wa Kisukuma wale tuwachinjie nyati ili kuwakaribisha watani wetu na machifu wengine waweze kuja kule Songea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadhira hii ni ya kwako. Mimi niliombwa niseme neno la utangulizi, lakini kwa sababu kituo hiki asili yake ni Kanisa Katoliki na Baba Askofu yuko hapa, tumwombe kwa ruksa yako Baba Askofu naye aweze kusema neno. Akisema neno ndipo ampe mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kukaribisha, uweze kuongea na hadhira hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kupata nafasi hii. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa, nafikiri kuna viongozi wengine mkuu wa mkoa na viongozi wote na waheshimiwa watemi wetu. Kwanza labda nieleze maana ya mtemi. Mtemi kwetu ni mtu mkubwa katika jamii, juu yake yupo Mungu tu. Sasa chifu juu yake alikuwepo gavana, alikuwepo nani. Kwa hiyo kuwaita hawa wazee wangu hapa machifu Ni kuwashusha. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kukubali kufika na kutumia muda wako japo mfupi kuongea na watemi wetu. Watemi wetu hawa wamekuwa na kawaida ya kukutana kila mwaka na hasa nyakati hizi ili kuweza kujadili mambo yanayowahusu, yanayohusu jamii zao, lakini vile vile kwa vile walikuwa wanakutanishwa na Jimbo Kuu la Mwanza, wakati mwingine tunawatumia ili kuhimiza maadili na watu waache mila potofu, wachukue zile mila ambazo ni njema, na ndio sababu tunao hapa kila mwaka, na kwa kweli niweze kusema kwamba wametusaidia sana katika jamii zetu hizi. Kumbe asanteni sana watemi wetu, na ninakushukuru na wewe. Nisitumie muda mwingi, ni kuruhusu tu uanze kuongea ili tusije tukasahau, tusije tukachelewa kufika tunakoenda. Labda nimalizie tu kwa kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba watakapofika Ruvuma wachinjie, ni umesema nyati. Hawa sisi tunapotaka kuwaambia kama tunavyosema mheshimiwa, huwa tunawaita baba wa nyama. Lazima wale nyama. Kwa hiyo ni haki yao kuwachinjia huo mfugo, kwa sababu tangu watakapokuwa wanafika mpaka wanaondoka lazima wachinjie nyama, wachinjie ng'ombe. Ilikuwa kawaida Usukumani, katika utemi wa kila mmoja, kila siku kuna familia ambayo ilipeleka nyama kwa mtemi na pombe. Kwa hiyo ndo sababu hawa tuliwaita baba wa nyama. Kumbe nimekushukuru sana uliposema kwamba mtawachinjia nyati na pengine na wanyama wengine ili wapate heshima yao, kwa sababu wanastahili kula nyama ili watuongoze vizuri. Karibuni sana katika kituo hiki, na hivyo basi nirejeshe hiki chombo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili aweze kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana Mheshimiwa Baba Askofu. Nilikuwa nanong'ona na Dr. Ndumbaro, huyu Mngoni mimi Makonde. Sasa Wangoni wote ni watoto wa Makonde. Kwa hiyo yeye kama anasema wajukuu zake Wasukuma, na wenyewe pia wanatawaliwa na Wamakonde. Ndio utaratibu ulivyo katika nchi yetu. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu utupe salamu zako.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ndumbaro, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, naomba nitambue uwepo wa Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Nitambue uwepo vile vile wa mwenyekiti wa machifu wa Watemi, na mimi nataka nitumie neno Watemi badala ya machifu, na machifu na Watemi wote. Lakini naomba nitambue kuwepo pia kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Nimekuja na waheshimiwa wabunge wa Mwanza. Mnafahamu tuna bunge linaendelea, tumetoka asubuhi Dodoma. Nimekuja na Mheshimiwa Angelina Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela, atakuwa ametangulia, pamoja na dada yetu Mary Masanja, wote wametangulia uwanjani. Naomba nitambue vile vile uwepo wa mkurugenzi wa kituo cha Bujora. Baba, tunakushukuru sana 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 kwa mapokezi. Sasa na mimi ninataka nifanye masahihisho kidogo kabla sijasema na kabla sijasahau niseme tuna maneno mawili. Baba Askofu ameeleza vizuri, kuna chief na watemi. Mheshimiwa Waziri ametuambia tutumie chief badala ya watemi.
Na sababu ni moja tu, kwamba Watemi ni watu wababe. Lakini ukweli neno mtemi, Mheshimiwa Waziri, linatokana na neno la Kisukuma linaitwa kutema. Kutema maana yake kutawala. Chief linatokana na neno la Kiingereza linalomaanisha maana ndogo tu, kiongozi, a leader. Kwa Baba Askofu alivyosema, chifu anaweza kuwa mdogo kwa mtemi, ni kweli, kwa sababu mtemi anatema, ukutema kutawala, na kutawala ni kuwa na uamuzi wa maisha ya watu wako wote, walale au wasilale, unaamua wewe, si ndio jamani? Sasa hao unawahitaji tena machifu? Kama nyewe huko mnawaita machifu, wa huku ni watemi, na naomba na wewe uchukue hilo jina, hawa ni watemi. La pili, neno chifu sio letu sisi, hilo tumeliazima kutoka kwa wale waliotaka kuwafanya viongozi wetu kuonekana wa kawaida, wakawapa neno chifu. Unajua hata kwenye shughuli yoyote anaitwa chief of party, yani mkuu wa shughuli, anaishia hapo, lakini hawezi kuitwa mtemi wa shughuli, anaitwa mtemi wa eneo. Ndio maana mtemi akikasirika anaongea na Mungu, mkimuudhi anazuia mvua, chifu hawezi. Kwa hiyo walikuwa wakigombana wananzengo, wanaenda kwa mtemi na wanatetemeka. Hukumu ya mtemi haikatiwi rufaa, utakata mbinguni. Ya chifu utaenda kwa gavana na kwa wengine. Sasa nimemaliza hilo darasa, nije kwenye salamu. Mhashamu Baba Askofu, nataka nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu aliyetufikisha hapa, lakini pili kumshukuru sana sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mlimwalika kuja kwenye shughuli hii kubwa. Sisi toka wadogo tunajua shughuli ya Bulabo ikianza ni shughuli kubwa. Mheshimiwa Rais ameipa uzito ule ule wakati wote. Sasa kutokana na ratiba nyingine ambazo zinaendelea serikalini, nimepata bahati ya kutumwa na mimi nije nimwakilishe. Bahati kubwa Baba Askofu, hii bahati nataka nikuhakikishie, toka nimezaliwa sikuwahi kuota kwamba kuna siku nitasimama nizungumze, watemi wanisikilize. Kule bwana wakosha mambo akosha kituli kemela kashingana. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kunipa heshima kubwa ya kuja kuleta salamu zake kwenu. Mengi tutazungumza kule, lakini nataka niwaambie neno moja kwa sababu tuna muda wa kuzungumza kwenye mkutano na watu wengi wako kule. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, anathamini sana sana mchango wa watemi kwenye maendeleo ya nchi yetu. Mmelifanya tamasha la Bujora la Bulabo kuwa tamasha kubwa ambalo limevuka mipaka ya maeneo yetu ya Usukumani. Mkuja watu kutoka Butiama, nimeambiwa kutoka Songea na maeneo mengine. Hili ni jambo linalotuunganisha na kutufanya Watanzania kuwa kitu kimoja. Tunalishukuru Kanisa Katoliki kwa kuamua kufanya utamaduni wa Mtanzania kuwa sehemu ya imani, na kwamba tuwe na utamaduni ambao unaimarisha utu wa Mwafrika na kumfanya pamoja na kuwa muumini wa kanisa, basi utamaduni wake bado Mwenyezi Mungu anautambua. Kanisa lingeamua kuziita mila zetu ni za kishenzi, hazifai, na kwamba zipo tamaduni zinazofaa, bado sisi waumini tungezipokea. Lakini Baba Askofu, tunawashukuru sana kwa kupokea na kufanya utamadunisho huu ndani ya kanisa. Imani yetu ni kwamba uwepo wa watemi hawa tutajenga Tanzania iliyo imara, yenye mshikamano, yenye upendo. Mmeona hapa tulivyokaa hapa, Mngoni anamtania Msukuma, Msukuma anamtania Mngoni, Makonde anamtania Mngoni. Tunaishi hivi, na kila kabila lingesimama hapa wangekuwa na kutaniana. Sisi nchi yetu, bahati njema, tunaulizana makabila ili tutaniane. Yako mataifa wanaulizana makabila ili wabaguane. Sisi Mungu ametuepusha na hilo, lakini tusipokuwa makini tukawatumia wazee wetu hawa, watemi wetu, utamaduni huu baadaye utakufa.
Itakuja wakati mtu kabila lake linakuwa la maana zaidi kuliko kabila la mwingine. Sisi tunapendana, tunaheshimiana na kanisa limetuweka kwa pamoja, tunawashukuru sana. Sasa Mhashamu Baba Askofu na Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wetu wa Watemi, nataka niseme tu kwamba yale yote mtakayoyazungumza na salamu mtakazozitoa kwa Mheshimiwa Rais, zipo zile ambazo kama kiongozi wa serikali naweza kuwa na majibu. Bahati nzuri waziri wa sekta yupo, lakini ziko ambazo kwa mahususi wake nitamfikishia na nitamfikishia kesho kutwa, kwa sababu tutakutana, tuna halmashauri kuu ya taifa inafanyika. Nitaenda nimwambie mama, machifu wenzio wamenituma haya, nitayafikisha na mrejesho nitakupatieni. Baada ya kusema hayo, ninawatakieni sherehe njema, na huu ni Bulabo, wakati wa mavuno. Baba Askofu atawaambieni mwanadamu mambo matatu ni muhimu kwake: kula, kunywa na kufurahi. Na kufurahi ni wakati wa Bulabo, wakati wa mavuno. Na kwa sababu sherehe hizi zinahamasisha kufanya kazi. Sherehe za Bulabo, Mheshimiwa Waziri, tofauti na sherehe nyingine, hizi zinawahamasisha watu mwakani wakafanye kazi zaidi ili wavune zaidi, ili kuwe na sherehe kubwa zaidi. Huku huoni watu wanaokaa vijiweni kujadili mambo ya kawaida, huku ni kazi kazi. Na ndio maana hata tungetenga ugali kula, utaona hapa kweli ugali unapigwa, kwa sababu watu wanafanya kazi.
Ili baadaye utaifanyia kazi. Ninaomba mwenyekiti mkabidhi ili mkachukue nafasi zenu, ili nimlete mgeni rasmi sasa kwa ajili ya kuanza ratiba.
Mheshimiwa wageni wetu wote walikwa, Mheshimiwa Baba Askofu, Watemi na jumuiya nzima, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sisi Watemi, shughuli hii imeelezwa kwa kirefu sana, sina haja ya kuirudia. Shukrani zetu kwa mama na uongozi wa serikali zimeelezwa vizuri sana. Mimi naomba mniruhusu nifanye kitu hiki tu nilichoombwa, nikabidhi ombi rai yetu kwa mama ili anapolishughulikia basi tuwe tumenufaika. Asante.
Sasa naomba viongozi tupande magari tuelekee watu wote.